Ninatenda mema mpaka siku nafukiwa, mbele za haki nitathibitisha kwamba mimi sina hatia. Nitahakikisha ninatenda mema mpaka siku nafukiwa, mbele za haki nitathibitisha kwamba mimi sina hatia. Afande Sele Ketunda, baba asante sana.
Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, leo kutoka Morogoro tupo na kaka yetu Afande Sele Selemani Msindi, Simba Zee, Simba wa Morogoro. Tunapiga naye story mbili tatu, lakini moja kati ya vitu ambavyo tutazungumza na Afande Sele leo ni kuhusiana na kwa nini yeye alitoka kwenye mziki akaenda kwenye siasa, ametoka tena kwenye siasa, tunaona sasa anakuja tena kwenye mziki. Ni kitu gani ambacho kilimtoa sasa kwenye mziki kampeleka kwenye siasa, katoka tena kwenye siasa akarudi kwenye mziki? Kaka Sele, ulikuwa kwenye mziki muda mrefu, ukatoka kwenye mziki ukaenda kwenye siasa, umetoka tena kwenye siasa umerudi kwenye mziki.
Yeah.
Tuambie ni kitu gani ambacho kilifanya ukafanya yote?
Kikubwa ambacho kilinitoa kwenye mziki nikaenda kwenye siasa na labda baadaye nikaachana na siasa nikarudi kwenye mziki sasa hivi ni kile kile ambacho kimekuwa nakipigania kwenye maisha yangu siku zote, kwamba kuwasemea watu wengine na labda kutamani kutimiza mahitaji ya wengine kupitia kile ambacho tumejaliwa sisi kama taifa. Nia yangu ilikuwa kuona yale ninayoyaimba yanatekelezeka. Sasa kaja mtu ambaye anayatekeleza kwenye siasa, nasubiri nini? Nikaona sina cha kufanya, kwa ndo nikaamua sasa ngoja nirudi kwenye asili yangu ambayo ni mziki. Kwa nimerudi kwenye mziki kwa sababu nimeona yale ambayo nilikuwa nayataka yafanyike kwenye siasa, marehemu Magufuli aliyafanya, lakini naamini pia hata mama ni mwenzake walikuwa pamoja, kwa sina shaka kwamba ataendeleza.
Kulikuwa na ugumu gani kutoka sasa tena kwenye siasa kurudi tena kuja kuwaaminisha watu kwamba nimeachana na siasa, sasa narudi kwenye uhalisia wangu, narudi kwenye kipaji ambacho ndo ajira ambayo Mwenyezi Mungu alinipa? Kulikuwa na ugumu gani hapo?
Ugumu niliouona kurudi kwenye mziki ulichangiwa na wakati uliopo, na kama itoshi ulichangiwa na uhalisia niliouona kwa wasanii wenzangu wa zamani pale walipojaribu kurudi. Kwa sababu mara nyingi mashabiki wana mashinikizo mengi, kwa sababu wanaamini sisi tulikuwa tunaweza, lakini mara nyingi pia hawaangalii wakati uliopo. Kwa hiyo nikaona wasanii wengi wa zamani wanapojaribu kurudi hawafikii malengo. Ni wachache sana wanaofikia malengo kwa kiasi fulani, lakini wengi wao wanashindwa kufikia malengo kwa sababu wanarudi kama walivyozoeleka. Sasa ni kawaida ya binadamu hushangaa mara moja, hashangai mara mbili. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani nikawa napata wakati mgumu, narudije sasa? Naimba nini ili watu wanielewe? Nikawa na okay, mimi ni rasta, lazima niende sawa na umri wangu. Wanasema coming of age. Ule wakati wa kuimba zile hadi kwa mwanzo mwisho sio wakati huu. Lazima niwalazimishe kina mama wanisikilize, niwalazimishe wazee, lakini kama haitoshi niwafanye waendelee kupenda muziki wa Bongo Flava kupitia mimi kama mfalme. Kwa ndo nikapata jibu kwamba nikaongea na producer wangu ile Mahewa, ambaye of course ni mtu niko naye jirani sana. Kama ndugu yangu mimi nataka kubadilika, lakini inatakiwa unisaidie kubadilika kwangu. Ndio tukatengeneza ile kazi ya Sina Hatia, ambao unaweza kuona ndani yake kuna reggae, ila sijaacha asili yangu ya hip hop, sijaacha asili yangu ya vina kama Mfalme Rhymes, kwamba nimefanya vina ambavyo hakuna msanii anayeweza kutembea vina vya namna ile. Huu wimbo wangu umekuwa na viewers wengi kuliko wale kwa wakati tuliotoa pamoja. Si umeelewa kwamba mpaka hapo unaona napigiwa simu kutoka nje ya nchi, Marekani, si Ulaya, hadi huwezi amini, hadi wa Kongo ambao ndio mabingwa wa muziki. Mimi mpaka sasa hivi naweza kusema hata kuna majina, kuna dada zangu anaitwa Jamaa Antoniette di Jumapili, yeye anaishi Australia huko, ni Mkongo wa Bukavu anasema. Lakini huyo ni mmoja, ila kuna Wakongo kina Lavi wako Marekani, Washington, na wengine wengi ambao sio tu kunipongeza kwa maneno kwa wimbo huu, wamenitumia mpaka pesa. Mwenyezi Mungu ananisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini pia nimeweza kuikabili, kwa sababu mwisho wa siku mtu mmoja mwenye akili hutumia changamoto kama fursa. Kwa hiyo changamoto ya kurudi upya imesababisha nibuni mziki mwingine na producer wangu ile Mahewa. Yeah.
Tutegemee unaweza ukafanya show yoyote hivi karibuni nje ya nchi?
Yaani hapa ninavyoongea niseme kwa ukweli na uwazi, kuna hawa ambao walikutoka Marekani mpaka clip wametuma, wanafanya sherehe ya kupenda hii nyimbo yangu. Wao walisema bila hii corona, na of course hata mimi mwenyewe kidogo na hofu ya kidogo, of course Sijioni kama nitakuwa salama sana nje ya nchi yangu kwenye masuala kama kipindi hiki. Yaani bila mambo ya corona, ili gosi la corona, na uhakika 100% ningefanya sio show, tour ya nchi nyingi za nje, hasa zile nchi ambazo zina film music kwa kiasi kikubwa kama nchi za Ulaya. Ndio maana hata muonekano wangu unaona leo niko tofauti kuanzia chini mpaka juu yani. Umeona yani kuanzia chini unaweza kusema na kanyaga vitu vingi sana. Yule yani leo mtu mpya.
Sawa kaka Sele. Da. Umekuwa nje kidogo ya music, na tarehe 12 ambayo ni kesho kuna concert ya Wakukai Festival na wewe umo.
Yeah. Yeah.
Pumzi ipo kaka Sele?
Mimi siku zote naitwa Pumzi Mlima. Kwanza kumbuka hapa kwangu unapalivyo hivi. Hapa mimi nalima kila siku ya Mungu. Nalima na namwagilia vitu vyangu. Yaani kifupi mimi ni mtu wa kazi. Umeona kama unavyoona kuna samaki hapa tunafuga, kuna kuku, wote wanataka huduma yangu. Kwa Pumzi sio swala la kuuliza. Nimejipanga vizuri sio tu kwa Pumzi lakini pia kuongoza njia kama mfalme. Ila kama itoshi, nataka nikienda kule nitumie fursa hiyo kuhamasisha utunzaji wa mazingira, kwa sababu amini usiamini, mazingira ndo kila kitu.
Kwenye maendeleo mengi hapakosekani mwanamke. Ni kiasi gani ambavyo unaliona la shemeji?
Naona gap kubwa sana kwa kweli, yataniumiza siku zote, kwa sababu nilichokuja kuona ni kwamba utamaliza mabucha, nyama ni ile ile. Nilichoona ni kwamba hakuna sababu yoyote katika dunia ya kufanya watu watengane, na kwa sababu kwenye kutengana kunapelekea mengi, kama vifo vilivyotokea, kama kwa mimi kimetokea kifo cha mwenzangu, ni kipindi ambacho tumetengana. Na kwa kweli gap naliona, lakini pia najutia kwa sababu nashindwa kuona mbadala wake, kwa sababu nikisema labda yule nilipishana naye kwa ajili hii, ngoja nimchukue mwingine, nagundua kwamba niliacha afadhali nikaingia kwenye potelea mbali. Kwa wakati wote nitachukua linalonitosha na kwenda nayo nyumbani kwa ajili ya kulitafuna.
Unamaanisha unaweza ukaoa muda wote?
Kwa hiyo nikipata mtu ambaye anaelewa falsafa yangu, ikitokea nitafanya hivyo.
Jina langu naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. King Nico, nipo na kaka Selemani Msindi, mnyama mkali.
Yeah. Yeah.